Naitwa nani?
Naitwa Edward Chumila.
Je, niandike kwa sababu fomu yako sina. Edward. Tokea wapi?
Temeke.
Temeke. Unasali wapi?
Naam?
Unasali wapi?
Katoliki.
Katoliki.
Yeah.
Ah, sawa. Unaimba kwaya?
Yeah, naimba kwa ya tatu.
Au wewe uimbaji kabisa? Sauti ya ngapi? Ya tatu. Nyinyi mnakuaga na punch, kwa hiyo sitegemei sauti yako kama itakuwa ya kinyonge. Wewe unaimba kwaya, si unajua wanaimbaga. Nyinyi ni watu ambao unaonaga mnaimba kwa kumaanisha na kwa nguvu. Na hisi walimu wenu wanakuaga wakali sana, ndio maana mnakuwa serious. Okay, umechagua wimbo gani?
Sifa na utukufu
Wa nani?
kwa Bwana.
Wa nani? Nani ameimba wimbo? Au ni okay, sawa, karibu.
Rafiki yangu. Sifa na utukufu ni kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Sifa na utukufu ni kwa Bwana, kwa Bwana, kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Haya, una sauti nzuri, badilisha wimbo.
Matatizo yote niliyokuwa nayo kwako ni mwisho. Shida zote nilizokuwa nazo kwako ni mwisho. Umeniumba, umeniweka duniani ili mimi nisiteseke. Na wewe umwaminifu unayezuia mabaya yasinifike.
Unaimba vizuri, badilisha wimbo.
Yesu wangu, mambo mengi umefanya, tabu nyingi umepata kwa ajili yangu. Niumbie moyo wa upendo na huruma zako Bwana. Yesu ni Bwana, ni Bwana wa milele yote, atakuja kuchukua wateule wake. Tutapaa mbinguni tukiwa na Yesu Mwokozi na mpendwa.
Unajua natakaje? Unavyoona usirudi chini. Nenda huko huko mpaka unamaliza hiyo nani yako. Unamaliza hicho kipande unachoimba. Umenielewa? Haya, twende.
Ni Bwana, ni Bwana wa milele yote, atakuja kuchukua wateule wake. Tutapaa mbinguni tukiwa na Yesu Mwokozi na mpendwa, atakuja tena. Ni Bwana.
Wewe unabania sauti yako, unataka ukaimbe wapi sasa?
Hapa sauti kubwa.
Una sauti nzuri, una sauti kubwa, lakini unaibania, yani kama
Unajua nini? Nikwambie kitu, nikufunulie kitu. Hakutarajia kunikuta hapa, mimi ni mwalimu wake huyo.
Kwa hiyo ndio maana naogopa.
Huyu kasoma VETA, sasa amekutana na mtu ambaye hakutarajia. Sasa ameanza kuona oho, nalo leo.
Nalo leo.
Lakini wewe nalo unajitahidi na
Ya mwimba, yani una sauti nzuri tu, yani inasikika vizuri, unajitahidi kucontrol key na sauti yako isiyo na makelele. Yani
hapo cha ajabu sasa amekaa mimi pale akajificha, na kesi na wewe. Amekaa pale akajificha, mimi sijui kama ana vitu na madini kama ya hivi. Unaona?
Kwa hiyo alikuwa amejificha.
Kajificha, nashangaa amekuja kuyafichua huko.
Fomu yako sioni, ukitoka hapo ukaitafute kwa sababu nashindwa tutakapokuwa tuna nanili usije nitakuandika kwenye karatasi, lakini umejitahidi, unatakiwa ufanye kama unataka kuimba hivyo unatakiwa ufanye sana mazoezi ya pumzi na ufanye mazoezi ya kufungua sauti yako. Ukiwa umelemaa sana kuimba hivyo, siku ukiambiwa uimbe sauti yote utaenda flat. Kwa sababu utaona kuna kitu kinakurudisha. Unatakiwa flexible kubadilisha kote, lakini una kipaji, unaimba vizuri sana.
Asante.
Kila la heri.
Asante.
Tena mimi nitamkamia. Enjo.
Abe.
Shalom, shalom.
Shalom.
Karibu.
Asante.
Yeah. Ni mara ya kwanza kushiriki, ni mara ya pili au ni mara ngapi kushiriki?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Karibu Ezra TV.
Asante.
Wewe unasali wapi?
Nasali Grace Walk Church.
Okay. Na unaimba wimbo gani?
Taimba Amazing Grace na Take the Stage.
Amazing Grace. Mchungaji wako anaitwa nani?
Anaitwa ni Bishop Festus Pata.
Haya, basi na mimi utafanya kazi nzuri.
Amen.
Karibu.
Take the stage, Lord, have your way. I'm just a vessel and nothing more. And when you're done, please take the glory. I'm satisfied to see you glorified. And take the stage, Lord, have your way. I'm just a vessel and nothing more. And when you're done, please take the glory. For I'm satisfied to see you glorified. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Okay.
Hallelujah.
You raise me up. You know the song?
Yes.
Jaribu nisikie. Kwa hiyo pitch tutafika?
Yeah.
Twende.
When I am down and oh my soul so wearied, when troubles come and my heart burdened me, then I am still and waiting in the silence until you come and see what is with me. When I am down and oh my soul so wearied, when troubles come and my heart burdened me, then I am still waiting in the silence until you come and see what is with me. You raise me up so I can stand on mountains.
Basi, pale tuanze kulia hapa basi. Mimi sina neno. Karibu madam.
Mic technique, unajua kusogeza mic mbali sauti ikiwa kubwa, lakini unasahau pia kama mwanzoni sauti yako ilikuwa chini, lakini wewe bado ulikuwa umeweka mic mbali, kwa sauti yako ilikuwa haisikiki vizuri. Hongera, umejitahidi kucontrol sauti yako, umejitahidi kutoa punch. Naomba nitajie lyrics za mwisho, wanasema until you come and what?
Until you come and see what is with me.
And?
And see what is with me.
What is with me? Okay. Kasome vizuri lyrics nasemaje. Kwa sababu mimi ni katika matamshi yako nilikuwa sisikii clear, mpaka nikajiuliza hapa anasema nini? Umejitahidi. Hongera.
Thanks.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisha Gerard.
Elisha?
Elisha Gerard.
Ah, okay, unatokea wapi?
Natokea Mbezi Beach.
Unasali kanisa gani?
Omega International for All Nations. Liko Mbezi Beach hapo.
Okay, mchungaji wako anaitwa nani?
Ni Prophetic Ministry, Prophet.
Ah, ni prophet. Anaitwa nani?
Prophet SS Lolinga.
Ah, sogeza maiki basi nikusikie.
Prophet SS Lolinga.
Ah, sawa. Unaimba wimbo gani?
Worship tu ya kawaida.
Ah, imba.
Wewe madam, umeimba worship ya kawaida.
Ndio nataka nisikie. Mwambie aimbe jamani.
Yaani ambayo ni common, yani ambayo sio ya mtu.
Jina inaitwaje hata?
Inaitwaje hiyo?
Hakuna Mungu kama wewe.
Haya.
Alafu jamaa mkubwa juu eh.
Haya, wewe sikiliza sauti. Na hazi sikiliza sauti.
Basi usiniangushe, maana ni mkubwa juu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kokote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kokote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa.
Wimbo mwingine, wimbo mwingine. Au ulijipanga kwa huo tu? Ah, sawa.
Niko chini ya miguu yako inayong'ara kuliko shaba, nimeinama natamani niiguse.
Asante. Unatakiwa umaanishe unachokiimba. Unaimba vizuri, una sauti nzuri, unakaa kwenye key, una miisho mzuri, lakini sasa sura yako na macho yako yanatembea huku na kule. Hayamaanishi kile ambacho mdomo wako unaimba. Mimi sina ya kusema.
Mimi ni nani kama madamu ana cha kusema? Fanyia kazi hivyo, hata ukipita jitahidi kuonyesha nini facial expression yako hii. Ituvutie, sawa?
Yaani issue tu ni kumaanisha unachokiimba. Ukishamaanisha wewe unachokiimba, kila mmoja ata nani na hicho.
Haya, karibu tena.
Sitakuuliza mstari, nenda.
Umepata favor kwa kweli. Yeah. Jauliza mahubiri. Mambo? Shalom.
Shalom, shalom.
Karibu sana.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Au maana salamu ziko nyingi, unaweza kuta uitumii.
Naam.
Karibu sana.
Okay, shukrani.
Unaitwa nani?
Naitwa Joel.
Joel.
Joel Elias.
Say, karibu sana. Hivi yule na yule tangu yupi mrefu? Kuna mmoja alikuja nikasema mrefu, na huyu yupi? Huyu kamzidi yule.
Sikumbuki, ila sauti nakumbuka.
Unaangalia watu, utakutana nao barabarani utawasahau.
Okay.
Karibu sana Mr. Joel. Wewe unasali kanisa gani?
Nakari CAG.
Kwa mchungaji nani?
Mchungaji Madu.
Madu.
Pastor Madu.
Wow, karibu sana. Sasa nachotaka ufanye kazi nzuri, unavyoonekana hapo naamini kitatoka kitu cha hatari.
Naam.
Ondoa hofu, kaa fresh, sisi tunakusikiliza tu, hatuna makuu, sawa?
Okay.
Umeandaa wimbo gani?
Wimbo, nimeandaa nyimbo mbili.
Mbili,
Yeah, wimbo wa kwanza Shukrani, wimbo wa Paulclement na wimbo wa worship mmoja.
Worship gani sasa? Haina jina.
Mimi sina mwingine zaidi yako Bwana.
Haya, karibu.
Anza na worship.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini lingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini lingine ila wewe Bwana. Mimi Sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini lingine.
Badilisha, badilisha, badilisha wimbo mwingine.
Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Oh, najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi. Bwana ni mengi, siwezi lipata kwa senti. Yeah. Oh. Bwana, natafuta namna nzuri ya kukushukuru inakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru yanakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini?
Sorry. Una wimbo mwingine unaweza kufanya?
Hata sasa wewe ni Ebeneza.
No, nataka nini? Nataka nisikie range yako ya sauti. Hizo zote nyimbo zote zina range moja. Nataka nisikie range ya juu kama unaweza kufika wapi.
Maisha haya ni kwa muda tu, hali ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Okay, sawa. Nimekusikia. Unajitahidi. Nafikiri tu vitu vya kushughulikia vingine ni appearance yako, muonekano wako, sawa? Kama utapita, hakikisha tafuta nyimbo ambazo zinakupa marks, sawa? Kwa sababu ukitafuta nyimbo zimelala tunaonekana tunasikiza tu ujue uwezo wako. Kwa hiyo unatafuta nyimbo ambazo zinaenda juu zinashuka chini ili tujue una uwezo kiasi gani. Sawa? Karibu madam.
Unaimba vizuri, una sauti nzuri, unajitahidi kukaa kwenye key, lakini ndio hivyo, yani tulikuwa tunajaribu kuangalia sauti yako tuone inafika wapi, lakini ulikuwa umekaa hapo hapo. Hata kwa creativity hakukuwa na creativity sana, kwa sababu unapoimba low you have, yani unatakiwa uwe na ubunifu mwingi ili kwamba sasa usiboe. Yani mpaka sasa
Nilikuwa na mafua.
kuumwa mafua, yani mimi mwenyewe nikiwa naumwa mafua naimba chini, lakini ukiwa unaimba chini kuna namna, yani kuna namna hapo hapo chini. Kwa hiyo sitabaki kama nilivyo, ending zilikuwa nzuri, sio lazima uende sitabaki kama, bado niko chini, lakini sitabaki kama, unaona nilivyo, sitabaki kama, unaona, yani naenda chini, lakini kuna namna na zibadilisha. Kama kuna ile nyimbo uliimba mara ya kwanza, kuna kipande alirudia, yani alirudia kama mara tatu sijui mara nne vile vile. Nilikuwa nakusikiliza nasema labda ya tano atabadilika, labda hii atabadilika, labda hii, nikakuta mtumishi umeshikilia pale pale. Labda useme kwa sababu ulikuwa unaumwa, next time kwa hiyo ukipita utakuwa umepona na utafanya vizuri. Haleluya. All the best.
Ah, super tall. Mashindano ya safari mmefanyaje? Mbona warefu ni wengi?
Tunachanganya.
Huyo Ezra yuko wapi?
Sasa ndio watu waliojisajili. Kwani tulikuwa tunachagua?
Se. Karibu sana mister.
Asante.
Mimi nakukumbuka. Sijui kama unanikumbuka.
Yes, nakukumbuka.
Unanikumbuka? Na mimi saizi umejipanga vizuri.
Yeah, ndio.
Utasikia vitu vya hatari. Hebu taja majina yako watu wasikie majina yako yote na kanisa unalotoka.
Naitwa Humphrey Jonathan, natokea kanisa la TAG Gosheni Chanika Mwisho kwa Mchungaji Fidelis Karinga.
Kalinga. Okay. Na leo umekuja unafanya nyimbo gani?
You are holy.
You are holy.
Yes, by Bale, Brother John.
Okay. Haya, karibu.
You are holy. You are worthy. God eternal, I worship you, great God alone. You are holy. You are worthy. God eternal, I worship you, great God alone. You are holy. You are.
Badilisha. Badilisha.
Ewe Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele. Ewe Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
Unajua wimbo wa Msalabani pa Mwokozi wa Neema Gospel Choir, unaofahamu? Haufahamu? Unaujua wimbo wa Maserafi Makerubi, unaujua? Nao ufahamu? Wanaimba haleluya. Si unaufahamu?
Nafahamu patio.
Nataka uimbe hapo tu. Niimbie mara nne lakini zisifanane. Yaani weka kiubunifu kidogo kwa sababu naona umeimba vizuri. Yaani leo umesurprise, sauti yako imekuwa ina utulivu nasikia vizuri. Ila umekuwa umefocus kwenye kuimba vizuri afu kaogopa kuweka manjonjo sijui ili usiharibu. Mimi ndo nayataka sasa.
Maserafi makerubi wanaimba mbele zako. Oh, haleluya, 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 amen. Maserafi makerubi wanaimba haleluya. Oh, haleluya, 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 amen. Wanainama mbele zako wakilisifu jina lako. Haleluya, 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 amen. Wanainama mbele zako wakilisifu jina lako.
Haya, asante. Asante, asante kusikia. Hata kusikia hiyo vocal range yako. Unaona umebadilika. Lakini
Yaani kweli, yani kuna mabadiliko tofauti yalivyokuja ya kwanza na saa hizi. Flat zimepungua kabisa. Sauti wimbo ulioanza wa kwanza ndio ulinisurprise, kumekuwa na utulivu, sauti yako ilikuwa clear kabisa, yani ulikosa tu ule ubunifu lakini ilikuwa inasikika vizuri kabisa. Yani ni tofauti. Unaona kuna kazi umeifanya mpaka umefika hapo, nahisi kuna kazi umeifanya.
Amen.
Alafu cha msingi tuendelee kushughulikia swala la matamshi. Sawa? Kuna L R, shida waimbaji wengi sana hii madam. L R na H.
Na ha.
Dhambi. Jitahidini sana. Yaani wewe uko vizuri. Sasa ukishughulikia na hivyo vitu vidogo kwenye kutamshi kwamba hapa pana L, pana R. Hebu kwanza, mimi kitu kimoja kinanishi. Yuko wapi yule mpiga picha? Yupo? Unajua mimi naonekana kwa mtoto mrefu.
Nani alikudanganya? Kasome, we ni mfupi.
Tatuma nyumbani kuonyesha kwamba mimi ni mfupi au mrefu. Haya.
Ila muonekano wako, yani bado ulikuwa unaogopa sana kiasi kwamba sauti ilikuwa inatoka vizuri lakini ulikuwa umaanishi.
Madam umemaliza?
Umekuja kumaanisha kwenye wimbo wa mwisho. Ila mwanzoni yani ulikuwa umetia huruma, unaimba vizuri ila ni unatia huruma yani. Lakini ulikuwa unaimba vizuri. Kwa sasa natumaini utapita. Ukipita sasa fanya kazi.
Amen. Thank you.
Haya, kila la heri. Habari.
Safi.
Jina lako nani?
Naitwa Ibrahim Malando.
Marando.
Naam.
Nani Mchaga?
Hapana, Msukuma.
Msukuma?
Eh.
Hii mbona umekaa kichaga chaga? Ah, Malando, nikajua Marando. Okay, sawa. Unatokea wapi?
Natokea Tegeta.
Unasali kanisa gani?
Pentecoste Mighty Revival Church.
Ah, sawa. Unaimba kwaya au unaimba praise team?
Naimba praise team.
Sauti ya ngapi?
Ya kwanza.
Wewe unaimba ya kwanza? Ya kike au ya kiume?
Hapana, ya kiume.
Sauti ya tatu uimbage ya kiume?
Sijawa, naimba tu ya kwanza.
Unapenda hujawahi unaimbaga tu ya kwanza? Ah, basi sawa. Basi tutakuwa na vocal range kubwa sana wewe kama unaimba ya kwanza. Umechagua wimbo gani?
Nimechagua wimbo wa Hallelujah pamoja na Jesus wa Mog Music.
Karibu.
Hallelujah, oh hallelujah, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, oh hallelujah, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, oh hallelujah, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, oh
Sasa umesikia mister?
Naam.
Hiyo hiyo, hebu ipe punch nisikie.
Kwanza huo ni wimbo ambao ninaupenda sana.
Yeah.
Kwa hiyo mtumishi, mbona yani umeimba vile vile, yani ya kwanza, ya pili na ya tatu zinafanana. Umeweka manjonjo kidogo tu. Weka vina nani basi. Haleluya hiyo inoge.
Hallelujah, oh hallelujah, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, oh hallelujah, siyakubonga Nkosi Jesu. Hallelujah, hallelujah.
Badilisha wimbo mwingine.
There is no other, sorry.
Sawa, haina shida.
There is no other name, the name of Jesus, than the name of Jesus, the name of Jesus. There is no other name by which we are saved than the name of Jesus, the name of Jesus. I will call the name of Jesus, call the name of Jesus, call the name of Jesus, Jesus. I will call the name of Jesus, call the name of Jesus, call the name of Jesus, Jesus, yeah, Jesus, Jesus.
Asante. Unaimba vizuri lakini unakosa ubunifu. Yaani ubunifu ni mchache, una sauti nzuri, unaweza kukaa kwenye key, unaweza kwenda pitch za juu, unaweza kuimba chini, lakini yani bado umekosa ule ubunifu wa kufanya ni ubunifu ile kunogesha hiyo. Kwa sababu tulipokuambia imba kwa ubunifu ndio ukafungua sauti sasa. Hi? Nikajua kumbe mtu anaweza kuimba hivi. Nilijua labda unaimbia kama vile ulivyoimba, uliimba yani chini chini. Lakini hicho ndio cha kufanyia kazi. Unatakiwa uwe na ubunifu kwenye namna unavyoimba.
Sawa.
Ya, kama ulivyoambiwa, sawa. Na mimi nilikuwa najaribu kufikiria, unaimba vizuri, Lakini bado kuna vitu fulani ukishaimba kitu kikajirudia mara tatu mara nne kinaboa, sawa? Alafu hata vibration yako ishughulikie, bado una vibrate sana mpaka unaonekana kama una wasiwasi. Jitahidi iweke sehemu sahihi. Vibration sio muda wote inatakiwa isikike, sawa? Techniques zako unapoweka, angalia vibration weke wapi, wapi usiweke vibration, sawa? Okay, sawa. Karibu. Tumia microphone, nataka nikusikie. Mbona kama uko una pressure? Uko normal? Tumia microphone basi tusikilizane vizuri. Jina lako nani?
Elizabeth.
Bado sijakusikia vizuri. Naona kama hujachangamka. Wewe ni mpole au na wewe mwenyewe hujui?
Kawaida.
Kawaida. Karibu sana. Taja majina yako yote niyasikie.
Naitwa Elizabeth Onesmo Michael.
Okay. Karibu. Unaimba kwaya, unaimba praise, unaimba nini? Au ni mwimbaji binafsi?
Naimba ya mtu binafsi.
Binafsi. Na unasali wapi?
Nasali Goba.
Goba. Kanisa gani?
Anglikana.
Anglikana. Karibu sana. Usiwe na wasiwasi. Yaani wasiwasi ndio umaskini wako. Kwa hiyo ukitaka ufanye vizuri ili sisi turidhike, tuone unaimba vizuri. Yaani kama upo kanisani, sisi ni washirika. Usione kama sisi ni watu gani, sisi ni washirika tu. Kwa hiyo nakutakia kazi njema. Na unaimba wimbo gani?
Joel Lwaga.
Joel Lwaga. Leo Joel Lwaga leo kama maarufu sana hapa ndani. Basi karibu, sisi tunakusikiliza.
Kuna wakati wa giza mbele soni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikili, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Mimi
Badilisha wimbo, badilisha.
nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, salama moyoni ni salama rohoni mwangu.
Aya, asante, asante. Nafikiri ulikuwa hujajipa kisa. Usiondoke, bado hatujamalizana na wewe. Sawa. Una hofu sana na akili ulizojitafutia sio kirafiki sana na range ya sauti yako.
Zilikuwa juu sana mpaka zikawa zinamkaba.
Umeona? Kwa kama ukipita wakati mwingine jitahidi kuangalia key sahihi na zaidi ya kukusaidia uimbaji wako. Kama utapata timu itakusaidia zaidi, kwa sababu ukiwa naimba binafsi alafu upate watu kukutrain inakuwa shida. Sawa? Kwa hiyo tafuta timu ya kufanya nayo au tafuta trainer wa kukutrain ili uwe mwimbaji mzuri na sauti nzuri ukipata mwalimu. Sababu
Tena na anaweza kuimba juu sana akifanya mazoezi.
una matatizo ambayo ukipata mtu kufundisha utafika mbali. Sawa? Namna ya kupronounce, namna ya kutamka maneno na hizo range. Hiyo range ingepata mtu akakutrain ungejua wapi unaweza kufika, wapi huwezi kufika. Sawa? Okay, Madam Vicky.
Ni hivyo tu, ana sauti nzuri, afanye mazoezi. Karibu.
Asante.
Habari.
Nzuri.
Unajisikiaje?
Najisikia amani.
Unaitwa nani?
Winifrida.
Unatokea wapi?
Buruguni.
Eh?
Buguruni.
Ah, Buguruni. Oh, unasali kanisa gani?
AGT.
AGT kwa mchungaji?
Katunzi.
Wewe unajua neno wewe.
Awe.
Unaimba kwaya au wewe uimbi kanisa? Uimbi? Kwani umekaa na sauti yako na wakati wewe ni mwimbaji?
Bado.
Bado? Bado unajifunza. Sasa ni vizuri kwenda kujifunzia huko huko kuliko unajifunzia nyumbani.
Nilikuwa naimba mkoani, huku nimekuja sina muda mrefu.
Sawa. Basi umechagua wimbo gani?
Wow. Good Luck Gosbet.
Unaitwaje?
Shukurani.
Karibu.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema wa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante o Baba, hata shukurani zangu ni kwako. Oh, oh. Shukurani zangu ni kwako.
Badilisha wimbo mwingine.
Badilisha.
Wimbo mwingine.
Msimamizi wa mipaka ya bahari, ujengae gara ya mvua, uketie mahali pasiri, patakatifu palipoinuka, wautangaza mwisho mwanzoni, hakuna usilolijua. Nani wa kulinganishwa nawe Jehova mwenye nguvu? Ufalme wako ni wa zamani zote, vizazi vyote. Miaka kwako siyo umri.
Okay, asante sana. Ya, unajua tuna siondoke, mbona kimbia? Sisi ndugu zako. Umejitahidi. Nilikuwa yaani ana pronounce maneno yake, anatamka mpaka unayapata yote.
Unatamka vizuri na una pumzi. Kwa sababu nimeona pale ameimba nani wako?
Umeona? Kwa ulikuwa mtegea.
Yaani ameimba na hajavuta pumzi mpaka amemaliza.
Unajua wewe Viki, wewe ni ndani sana.
Nini?
Kwa hiyo ulikuwa unategemea mwenzako afike mahali akosee.
Hamna, sio kukosea, kwa sababu ni kipande kirefu ambacho wengi waga wanavuta pumzi labda kwa namna fulani hata kitechnique. Sio kwamba akosee, ni ubinadamu.
Kwa hiyo alipopita pale ukaona ni mwamba.
Nikaona yeye huyu dada ana pumzi sana, yani anaweza kucontrol pumzi yake.
Sauti yake imetulia, yani teka anatamka maneno yale yana uhai.
Yanasikika ya.
Kama utapata nafasi ya kupita, wewe shughulika sasa, ongeza ubora, techniques, yani ule utamu vya vionjo viko ndani yake tukaviwepo, sawa. Umeimba vizuri lakini umeimba kawaida kama tuseme kama muitikiaji.
Hata waitikiaji haimbi, yani ameimba tu kawaida. Yani ameimba tu, umeimba vizuri lakini umeimba tu yani kawaida.
Unatakiwa ufanye kazi ya leader. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo saizi ukienda tafuta leader kama kiongozi anatakiwa afanye nini. Sawa, ndo fanya hiyo kazi.
Sawa. Sawa.
Haya.
Asante.
Karibu.
Asante.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Jennifer Melchiori Nguo. Melchiori Nguo.
La mwisho?
Nguo, nguo, nguo.
Nguo hizi hizi.
Ya,
Jamani. Naitwa dada nguo. Kwani nikikuta dada nguo utakuwa na amani tu.
ya. Ya, ndio.
Unashangaa nguo, kuna mtu anaitwa mbuzi, itakuwa nguo.
Dada nguo.
Na ni mchungaji.
Huyu ni dada nguo. Tunaye dada nguo anaenda kuimba. Dada nguo unatokea wapi?
Natokea Mbezi Malamba Mawili, ila kwa hapa napatikana Fire.
Fire.
Ya kishule.
Kishule. Unaenda kuimba wimbo gani?
Mwimbo unaitwa Mimi sina mwingine ila wewe Bwana.
Haya, twende basi, twende.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana,
Ninakuabudu. Ewe Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Asante. Okay, unaimba vizuri, una vocal range, unaweza kwenda chini, unaweza kwenda juu. Unajua control sauti yako, lakini shida moja tu, mic technique. Yaani mic technique ni kitu cha muhimu sana. Ukienda juu sana, wewe una sauti yako ina punch. Nilikuwa ninahisi hivyo toka ulivyoingia, nilihisi sauti yake ina punch ulivyokuwa unaongea. Kwa hiyo ukishajua sauti yako ina punch, usiwe unaweka mic karibu, kwa sababu yani automatic sauti yako ina nguvu kuliko wengine. Kwa hiyo unaweka mic mbali, na ukipanda hakikisha kabisa yani unasogeza mic mbali ili kwamba isiwe sasa kelele hata kama unaimba vizuri. Alafu ulivyoanza ulikuwa unaimba vizuri, lakini ulikuwa unamwambia Mungu sina mwingine, huku ukiangalia tu hivi chini. Sasa nilikuwa naona labda ni kwa sababu mara ya kwanza pia uoga, unajitahidi kufocus ili usitoke labda, lakini next time maanisha unachokiimba, kwa sababu unaimba vizuri na sauti yako inaonyesha unamaanisha, ila sura tu inakusaliti kwa sababu ulikuwa umeangalia chini.
Mimi sina neno, mambo yote umeshamwambia. Fanyie kazi kama utapita, jua tunaangalia zaidi ya sauti, tunaangalia body expression yako kwamba unafanya nini. Sawa? Jitahidi.
Kama utamaanisha wewe ni mtu wa pili, I bet kwamba wewe ndo atashinda. Nimeshahama kule.
Kule umehama kule.
Kule nimehama, nimehamia hapa. All the best.
Haya, mimi ni nani?
Margaret. Epi, yeah, nakuchanganyaga na Margaret. Naona nini nilifanya Margaret.
Jamani epi.
Unaendeleaje?
Mimi nimejua nimeshangaa leo kuja tofauti.
Hey, eti jamani epi. Tofauti vipi? Si ni ule ule.
Hebu I say.
Saizi kuna baridi.
Karibu sana. I'm happy to see you kama jina lako lilivyo. Endelea madam.
Mbona unaongelea pembeni mtumishi, hatukusikii? Amina, maiki haiwaki. Levi.
Imewaka.
Ah, sawa. Karibu.
Asante.
Mimi si shujaa mbele za Mungu, pamoja mwanadamu na pia ni mdhaifu. Wengi wananijua kama shujaa, na wanatamani kuwa kama mimi, ila wajui nina mwiba. Neema ya Mungu ndo inanitosha. Mimi si shujaa mbele za Mungu, pamoja mwanadamu na pia ni mdhaifu. Wengi wananijua kama shujaa, na wanatamani kuwa kama mimi, ila wajui nina mwiba. Neema ya Mungu ndo inanitosha.
Mwingine.
Nina njaa nawe,
Sawa, umeanza vizuri. Sasa hebu nataka nisikie uwezo wako kupanda pitch ya juu, sawa?
nina njaa nawe, sina mwingine, sina mwingine, nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine.
Ule wimbo uweponi, sikia, epi. Uweponi wako unaufahamu? Eh?
Aimbe huyu, asimbe. Aimbe uweponi mwako. Si unajua?
Unaufahamu eh?
Kuna amani, au ufahamu? Imba huo. Ila usiimbe kama nilivyoimba mimi, nimeimba imba.
Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe
Kitofauti. Mimi napenda amekuja ametulia zaidi. Kwa hiyo unaenda kufanya mazoezi. Sasa cha kukusaidia zaidi, kaza buti. Kama utapita mashindano ya safari sio lele mama. Sawa? Kaza buti, yani piga zoezi. Wewe unaimba kwaya, unaimba praise, unaimba nini? Eh? Peke yako. Tafuta mtu, yani huwezi kutoboa bila kupata mtu kufundisha.
Actually sio mtu, ukiwa unaimba hata kama ni praise kanisani inakusaidia kukua. Kwa sababu kila siku unakuwa unafanya mazoezi. Kila siku unakuwa unafanya mazoezi. Kila siku unakuwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo hiyo inakusaidia wewe kukuza nani yako. Au kama ni wewe mwenyewe inabidi uwe unafanya mazoezi, maana mazoezi ya kufanya mwenyewe ni kazi.
Yeah. Kazi.
Unajipangia nitafanya kesho, kesho mambo yanaingiliana, kesho kutwa, mwezi, mwakani.
Sasa mimi nimesikia yani sauti ya sauti tamu.
Ila kuna improvement nimeona sana katika nani yake.
Sasa cha kufanya kwenye mashindano ya safari sio lele mama. Ikiwezekana hapa tu fanya maarifa, pate sijui kama mtu kama Madam Vicky akutrain, kwa sababu safari tuna shughuli. Kwa hiyo ila umekuja vizuri, mimi nimependa. Nimependa ulivyokuja safari, hongera.
Karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua Jesto Manyangu.
Manyangu. Unatokea wapi?
Natokea Kigamboni.
Kigamboni.
Yeah.
Unasali kanisa gani?
Nasali AIC Kigamboni.
Si Kigamboni. Liko sehemu gani? Mbona kama nafahamu mwalimu wako. Mwalimu wako nani wa praise?
Anaitwa Kwilasa.
Ah, nani?
Kwilasa, Kwilasa.
Ah, nimfananishe nikajua wewe mwalimu wako anaitwa Malilo. Sio huyo. Unaimba sauti ya ngapi?
Ya tatu.
Ah, umechagua wimbo gani?
Ni mwimbo wa kwenye tenzi.
Ah, tenzi. Napenda tenzi. Karibu.
Asante. Ati tuonane mtoni, maji mazuri ya mbinguni yanatokea mwangani kwenye kiti cha Mungu. Na tuonane mtoni, watakatifu kwetu ni mtoni, tutakusanyika mtoni kwenye kiti cha Mungu.
Asante, asante. Wimbo mmoja mimi unanitosha kujaji. Kitu kimoja, fanya mazoezi ya pumzi. Huwezi kwenda juu sana vocal range yako. Huwezi kwenda juu sana kwa sababu nimeona umejaribu kidogo kwenda umetoka, ila umejitahidi kucontrol sauti yako. Kwa hiyo umeshajua, ukishajua vocal range yako, jua unachezaje hapo hapo chini ili uwe kuweka ubunifu wako. Umejitahidi, umeimba vizuri, nimependa.
Asante.
Kama alivyosema madam kwenye upande wa range, nafikiri ni key, umetafuta key sio rafiki, lakini una sauti nzuri, hongera.
Asante.
Fanya kama utapita, fanyia mazoezi hiyo kitu hiyo kwenye vocal range yako. Sawa?
Sasa.
Yeah.
Asante.
Asante.
Mr. Elisha, karibu sana.
Asante.
Mbona kama unaogopa?
No.
Uko sawa?
Yeah, nipo sawa.
Haya, taja majina yako yote.
Naitwa Elisha Lusekelo Mwakalukwa.
Mwakalukwa.
Yeah.
Ndugu yako wewe.
Wewe wa wapi wewe?
Tukuyu.
Nikwambia ni ndugu yako.
Huyu wa Maloli, Ndaga Maloli na mafijo na mapijo na manini ndio hawa hapa. Huwa hawafeli hawa. Sijui ukiniangusha utanitia aibu sana. Watu wanatoka huko huwa wanaweza always. Sasa usiniangushe Mr. Elisha. Wewe unasali kanisa gani?
Kuna kanisa linaitwa Sayuni International Church.
Ah, umeenda kusali makanisa ya international.
Yeah.
Jamani, ndo ametokea kusali hilo kanisa.
International unajua kimataifa.
Ndio hivyo. Nani asiyetaka kuwa kimataifa?
Haya Mr. Unaanza kuimba wimbo gani?
Ni nyimbo ya worship, ni nyimbo ya kuabudu.
Ah, basi tuisikie kama haina jina, hebu tuisikie wewe. Karibu.
Okay. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge hesabu makosa, ni nani angesimama? Nani angesimama?
Imba wimbo mwingine. Asante, asante. Imba wimbo mwingine alafu jitahidi kucontrol mic kwa sababu unasikika sana.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain.
Asante, asante. Ahazi, una la kusema?
Mimi ndugu yangu, sasa niseme nini? Wewe nitie majaribuni.
Sema neno.
Mimi nasema tu uko nakojifunza. Unaimba kwaya, unaimba praise, unaimba nini? Unaimba praise. Kuna maneno fulani, kuna namna fulani sauti yako unavyoifanya, kama unaifanya waimbaji wa notations. Sasa nataka tusikie ile natural singing. Natural singing maana nataka tusikie. Kuna unafanya maneno unafanya Bwana. Sasa hiyo kitu ishughulikie sky, siwe na wewe, sawa? Mimi najua asili ya Wanyakyusa, najua na nini, kwa hiyo usitudanganye, sawa? Hicho tu mimi nimekisikia, ila unaimba vizuri lakini kwenye
Mimi hicho nimekielewa. Kwa sababu gani? Huwezi ukajua alikuwa anaficha nini mpaka amekiweka hicho.
sasa asitufiche.
Au labda ndo alikuwa anaonyesha technique. Ungejuaje kama anajua kuimba hivyo?
Asitufiche. Unaimba vizuri.
Haya, ndugu yake Azizi, unaimba vizuri ila unakosa ubunifu. Yaani ubunifu bado. Unatakiwa uongeze ubunifu na punch kubwa nini, lakini uongeze ubunifu na ujue kucontrol sauti yako, kwa sababu bila hivyo zinakuwa ni kelele.
Ukirudi usiniangushe, mimi ni ndugu yako.
Habari.
Salama.
Rudi nyuma kidogo uangalie hapo, unatakiwa usimame hapo katikati. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Edison.
Samuel Edson.
Edison.
Unatokea wapi?
Natokea Madale.
Masali kanisa gani?
KKT.
Okay. Hiki.
Mtaa Madale.
Umechagua wimbo gani?
Yesu nakupenda umali yangu.
Napenda sana tenzi. Karibu.
Yesu nakupenda umali yangu, anasa na dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyeniokoa sasa nakupenda. Uwapo hai
Twende wimbo mwingine.
yapo majina mengi yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina yote. Yapo majina mengi yenye sifa nyingi, ila jina la Yesu limepita majina yote. Jina hili ni la kuaminiwa, jina hili.
Okay. Okay, asante. Tulikuwa tunatafuta ubunifu, naona bado ubunifu hatuupati.
Una sauti nzuri na una uwezo mzuri wa kuimba, lakini ubunifu yani bado. Yani unaimba kama ilivyo, lakini Nahisi ni kukosa tu kufundishwa, ni kukosa kufundishwa kwa unashindwa kujua sauti yako uitumie vipi. Una sauti nzuri, una kipawa kizuri kabisa, lakini ubunifu ule wa namna ya kwanza itofautiane na ya pili, yani hivyo. Umeelewa nilichokwambia? Unaelewa ninachokimaanisha? Yaani usirudie kwamba kuimba yapo majina mengi yenye si kawaida. Ukiimba tena usianze tena yapo majina mengi, yapo majina mengi. Yaani kuna namna nyingine, hata usio lazima uende juu. Si umeelewa eh? Kwa hiyo hicho ndo natakiwa ukifanyie kazi. Haya.
Your love.
Ah, thank you. Tusalimieni kwanza jamani wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Msalimie na madam.
Madam, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Mimi nimefurahia uchangamfu wake.
Asante.
Yuko vizuri yani kajiachilia.
Ni mchangamfu, ameshachangamka. Unaimba sauti ya ngapi?
Ya pili.
Nilijua tu watu sauti ya pili waga tunachangamka.
Ulijua? Kama magoti magoti vile, njo magoti. Wewe unaitwa unachangamka.
Sauti ya pili waga tunachangamka.
Mimi namuona kama njo magoti, njo magoti hivi.
Mimi sijui.
Wewe unaitwa nani? Sija kama amekuja njo magoti hatujui.
Tegemea. Naitwa Tegemea.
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 Yeah.
Jina la pili, la tatu.
Emily Mwakalukwa.
I know.
Nimehisi.
Mimi nilijua.
Ndio ulijua. Tena hiyo mpancho, sauti mimi napenda sauti zile nzito. Ikiwa sauti nzito unaisikia. Hebu tupe, unaimba wimbo gani wewe?
Dada umeolewa? Samani.
Oho.
Umeolewa?
Hapana.
Amesema anapenda wajao, anapenda watu wenye sauti nzito. Haya.
Ah, sasa
Sasa nifanyeje?
hamna shida, hamna shida. Hebu tupe hiyo kipande. Umeandaa wimbo gani wewe?
Too much wa mess.
Too much. Haya, twende.
Hiyo sauti inasikika sana. Hiyo sio sauti, hiyo mic ina nguvu sana. Kwa hiyo jitahidi kubalance.
Okay, sawa. Your love is kind. Your love is patient. Hey, you fill my heart.
Unaweza kubadilisha wimbo?
Yes.
Badilisha.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, nilipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe Ebeneza, Ebeneza.
Badilisha.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Sasa sikia, fanya alipo Bwana yote, fanya hivyo.
Alipo
Alipo Bwana.
Ah, nataka apige hiyo pitch kwanza, hebu sikia kwanza, hebu fanya.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Umesikia wewe una sauti kubwa, lakini unaona uitendei haki. Sawa. Unaimba kwaya, unaimba praise, unaimba nini?
Basi ashuke key. Wewe unataka usikie sauti yake.
Ana sauti kubwa, naona
Alipo Bwana yote, imbia hapa.
angefanya hiyo ningesikia vizuri.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Sasa hiyo sauti yani unatakiwa ifanyie kazi. Wewe una sauti kubwa, Mungu amekupa hiyo sauti kubwa, yani sauti yenye mamlaka. Sawa, ifanyie kazi. Yani Mungu atakudai kwa kweli kwa sauti, yani sauti mtaji.
Utadaiwa.
Hongera kwa sauti kubwa.
Yaani sauti yako ni kubwa, lakini sidhani kama nyimbo ambazo umezichagua zilikuwa zinaendana na sauti yako. Umechagua watu ambao vocal zao range ziko juu na wewe unaweza kwenda juu. Lakini yaani una sauti ambayo bado hujajua namna gani uitumie. Sijui unaimba kwaya, unaimba kwaya? Praise team. Basi Ni kwa sababu umekosa mtu wa kukuambia kwamba unatakiwa kufanya nini, lakini sauti yako inaweza kufanya, yani unaweza kwenda chini sana na unaweza kwenda juu sana kama utafanya mazoezi. Yani una sauti nzuri. Ndio maana Azi amekwambia utadaiwa, lakini pia matamshi unamezea sana maneno, yani hayatamkiki kama yalivyo, na kuchanganya L na R alipo, yani hivyo L na R, lakini yani natamani upite, sijui wengine ambao wanakuja washiriki wengine wamejipanga vipi, lakini natamani upite ili nipate nafasi ya kufundisha. Karibu. Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa nani?
Naitwa Crispin Jeremia.
Crispin.
Yeah.
Karibu.
Asante. Mimi kukaa nawe isiwe kwa misimu, kusikia sauti yako iwe ni maisha. Mimi kukaa nawe isiwe kwa misimu, kusikia sauti yako isiwe ni maisha. Mungu mkuu wa dunia, nitalisifu jina lako milele. Wewe ni Mungu mkuu wa dunia, nitalisifu.
Sorry, Mr. Tuombe wimbo mwingine.
Wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia. Bwana, wanakufananisha na Musa, wanakufananisha na Elia. Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe. Je, ni nani wa kulinganishwa nawe? Je, ni nani wa kufananishwa nawe? Je, ni nani wa kulinganishwa nawe?
Asante. Asante. Una sauti nzuri lakini unakosa ubunifu. Hicho tu, lakini sio kwamba huwezi kuimba. Unaweza kabisa kuimba, ila unakosa ubunifu.
Ya ubunifu mtaji. Ukiwa leader, ukipewa nafasi ya kufanya peke yako, lazima uishi manjonjo. Ukiwa kwenye timu inabidi ufuatane na masharti ya timu, lakini ukiwa peke yako unaonyesha kila aina ya fujo, sawa? Lakini sauti ni nzuri, ongeza tu ubunifu, utafanya vizuri zaidi, sawa? Hata ukipita tuone safari nyingine umebadilika, sawa? Okay.
Asante.